Bosi, mbona unanipiga? Shida nini bosi wangu?
Haujui shida ni nini eh? Sasa nasemaje? Kuanzia sasa hivi sihitaji kukuona kazini kwangu. Yaani kiufupi, sihitaji kukuona pale unapofanya ile kazi. Na ukiniona mimi, jua umeona kaburi lako. Naomba utoke hapa.
Hapana bosi. Mbona sikuelewi kitu unachoongea? Mimi sijafanya kosa lolote. Naona unanipiga tu. Shida nini bosi wangu?
Auelewe? Unajitoa ufahamu, uelewi nini chokifanya? Yaani mimi unatembea na mke wangu, una anaye chumba kimoja tena kwenye kitanda changu, alafu napata taarifa, yaani sielewi hata nikufanyaje, yaani oya, tena nahitaji uondoke sasa hivi, sihitaji urudi tena, maana siwezi kuwa nazo, naweza nikakuua muda wote kuanzia sasa. Navyoongea sasa, sihitaji kukuona unakuja pale sehemu ambayo nimeweka vijana wafanye kazi, na usikanyage tena kwenye nyumba yangu, sawa?
Hapana bosi wangu. Bosi wangu. Ni maamuzi gani hayo unafanya kwangu? Kitu unachoniambia mimi sikielewi. Mimi nawezaje kulala na mke wako? Eh? Isitoshe mimi nafanya kazi yako vizuri tu. Najitahidi nafanya kazi kwa bidii ili mdogo wangu nimpatie pesa atibiwe. Mdogo wangu hajiwezi, yupo nyumbani na mimi ndo tegemeo lake. Eh? Nafanya kazi hii nidunduize pesa ili nipeleke hospitali. Sasa naona kama nasingiziwa tu, sielewi bosi wangu, naomba unisamehe. Bosi wangu, naomba unisamehe.
Kwa hiyo watu wamekusingizia.
Ndiyo, mimi sielewi.
Kwa hiyo mimi ninachoambiwa ni uongo kwamba kulala na mke wangu kwenye kitanda changu.
Ndiyo bosi wangu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Samehe bosi wangu.
Sema ondoka.
Kama nimechuna ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima. Hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima.
Nini shida?
Sasa mganga, yule mtu mimi kwa sitaki afukuzwe kazi tu. Mimi nataka auawe, umuue kabisa, umpoteze katika ulimwengu. Sasa umefanya nini?
Shida nini? Wewe tulia, tunakusikiliza wewe. Ukisema tumuue, sisi hatutomuua. Ukisema tusimuue, sisi tutamuua.
Unamaanisha nini mganga?
Namaanisha ukisema tumuue, sisi hatutomuua. Ukisema tusimuue, sisi tutamuua. Hiyo ni chemsha bongo. Na Tilipui hatutomuua sisi, utamuua mwenyewe, ila kwa masharti madogo.
Masharti gani ya mganga?
Usiwe na haraka.
Blaza, nataka nikupe stori fupi ya msafishaji wa ndege. Msafishaji wa ndege huyo alikuwa na matumaini makubwa au alikuwa anapenda sana kujua kuendesha ndege.
Sema alishindwa kutokana na elimu yake ilikuwa haimlizishi au haifikii kiwango cha kujua kuendesha ndege. Yule bwana katika siku moja usafi wa ndani ya ndege alisogea paka kwenye kiti cha piloti na kuangalia chini kukikuta kitabu. Akakichukua kile kitabu na akaenda kukaa pembeni kuanza kukisoma. Akafunua ukurasa wa kwanza, unasema hivi: ukitaka kujua jinsi gani ya kuiwasha injini basi bonyeza kibatani cha bluu. Yule bwana akabonyeza kibatani cha bluu na injini ikaanza kuwaka. Akaja akafunua ukurasa wa pili, unasemaje? Ukitaka kujua jinsi gani ya kufanya ndege iende, yani uiendeshe katika njia yake, bonyeza kibatani cha kijani. Yule bwana akabonyeza kibatani cha kijani. Akaja akafunua ukurasa wa tatu, unasema hivi: ukitaka kujua jinsi gani ya kufanya ndege hii iweze kupaa, bonyeza kibatani chekundu. Yule bwana akabonyeza kibatani chekundu na ndege ikaanza kupaa. Basi hapo bwana yule alikuwa na furaha kweli kweli na uso wake ulijawa nuru ya kutosha, manake ni kitu ambacho alichokuwa anakipenda. Akakaa ndani ya dakika 20 yule bwana akapata akili kwamba inabidi ashuke chini, na ili ashuke chini basi inabidi aendelee kukisoma kile kitabu ili apate kujua. Akafunua ukurasa mwingine. Huo ukurasa mwingine unasema hivi: ukitaka kujua ni jinsi gani ya kufanya ndege ishuke chini, basi sogea katika duka ambayo lilo karibu yako uweze kupata kitabu hichi na upate kuendelea kukisoma na ujue jinsi gani ya kufanya ndege ishuke chini. Yule bwana alivurugwa kweli kweli, na nakwambia hivi blaza, nakwambia hivyo blaza, kutokana sasa hivi na kijana wako yule wa kazi. Shemeji kaniambia yote kuwa umemfukuza kazi. Blaza, nimekusimulia hii story ili uwe na uhakika na kitu ambacho unachokifanya. Kaniambia shemeji kuwa umegombana na kijana wako wa kazi, na kijana wako wa kazi una uhakika kweli anatembea na shemeji ama
Kijana chekesha sana. Kwa hiyo umenipa hiyo story madi kwamba yaani sijakuelewa bado. Kwamba mimi sina uhakika nilichokifanya.
hapana? Ila nimekusimulia kuwa fanya kitu uwe na uhakika zaidi, sio kama kukurupuka tu blaza yangu.
Ina maana mimi sina akili.
Hapana blaza,
Na uwaga nikifanya maamuzi yangu na kurupuka.
hamna.
Unachokiongea nakielewa? Usiongee kitu. Unajua ukiniambia kwa story kako unanikumbusha mbali mno. Kipindi hiko babu yetu alitupaga story. Kuna mzee mmoja alikuwa anapenda sana kuvaa misuli, tena hasa akiwa ndani kwake. Sasa yeye huyo mzee alibahatika kupata mtoto wa mwisho mdogo mdogo kwenye umri wa miaka 7 mpaka 8 wa kiume. Yule mtoto bwana, siku hiyo alikuwa anacheza ndani na faza wake alikuwa amevaa msuli. Kwenye kuinama inama yule dogo akaona vitu nyeti, vitu vasili. Alipoona akauliza, baba, hiyo nini iliyokuwa chini ya msuli wako? Baba akasema, ukisikia mwanaume, hii ndio heshima yake. Yaani kama huna hii, huyo hana heshima kuitwa mwanaume. Basi tokea siku hiyo dogo akaweka akilini kwamba heshima mwanaume lazima awe nayo. Sawa. Siku moja walikuja wageni pale nyumbani. Walikuja wageni, huyo bwana mdogo kusema kweli alikuwa mtundu sana. Alikuwa mara pale kwenye masofa, mara afanye hivi, mara mpige mtoto mdogo mwenzake, yaani amefanya vurugu vurugu zake tosha. Baba yake akatokea akamwambia, wewe kijana, hebu kuwa na adabu, onyesha heshima yako. Sisi tumekaa hapa wote hapa tumetulia, kila mtu ana heshima yake. Wewe kwa nini usionyeshe heshima yako? Basi bwana mdogo akavua nguo. Baada ya kuvua nguo, watu wanajifuta macho. Sasa watu baada ya kuona wanashangaa, akamwambia, msishangae ya kwangu, hii heshima yangu mimi ndogo, baba yangu ana heshima kubwa kulikoni mimi. Unajua story inafundisha nini?
Bado sijaelewa kabisa.
Nitafute kwa muda wako. Mimi sasa hivi kuna kijana nataka nikamwangalie pale. Anamaliza kufyeka nyasi kwenye ile shamba letu. Tafute baadaye nitakuanzia.
Nayopitia ni haki kweli ya mvivu wa kupambana. Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi.